Supa pooki. Meisisi Olaitoriani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono watu wa Narok, nione kwa mikono, nione kwa mikono, nione kwa mikono. Hey! Walisema hayawi, hayawi. Ni leo ama si leo? Ni leo ama si leo bana? Ni leo, eh? Bas, wewe soja, wachana na hawa wananchi bwana, wacha wakuje karibu, hawa wananchi hawana shida bwana. Wewe soja ni namna gani? Basi, watu wangu wa Narok, leo mimi nimefika hii Narok kwa mambo ya maendeleo ya Narok County. Mimi nilikubaliana na nyinyi, inaitwa Eneng'etia, ile barabara ya kutoka Eneng'etia kwenda Olokurto, kwenda Olposimoru, mpaka iungane na Nakuru. Leo tumeianzisha, tumeweka bilioni 3 pesa ya serikali kutengeneza hiyo barabara. Munasema tuendelee ama tuendelee? Nimefika hapa Ololunga. Nyinyi mnajua nilisimama hapa nikawaeleza hii barabara ya kutoka Ololunga kwenda Sogoo, kwenda Sekemian, Saptet, mpaka ifike Mulot. Niliwaambia hiyo barabara nitatengeneza. Leo nikisimama hapa, kilomita 35 tayari imewekwa lami. Ile sehemu imebaki kufikia Disemba mwaka huu, mimi nataka nimalize hiyo barabara, ndio Narok County ikae chonjo kama kaunti zingine za Kenya bana. Tuendelee ama tuendelee? Lakini leo tena nimefika hapa kwa sababu wakati nilianzisha hii barabara, mliniambia hii barabara pia ya kutoka Ololunga hapa kwenda Wasonyiro, alafu baadaye itaenda wapi? Alafu itaenda Naikara, iende Narosura, iende mpaka ishikane na ile Morijo, alafu tusukume mpaka ifike Loita. Sikizeni my friends, ndio leo mimi nimekuja hapa, tayari nimepata 1.2 billion ya kuanzisha hiyo barabara kutoka hapa Ololunga mpaka Ewasonyiro. Ile ya kutoka Ewasonyiro tayari tumeanza kutengeneza ile furniture yake, ile maneno ya daraja na zile vitu zingine. Mimi nawahakikishia my friends ya kwamba vile barabara hii inaenda mpaka Mulot, ile barabara tumeanzisha hapa ya kwenda Wasonyiro, tutaipeleka ifike Lesuuda, tutaipeleka ifike Morijo, alafu baadaye tufikishe Loita. Munasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Kesho pia mimi naenda kuanzisha barabara ya Magondo kwenda mpaka Soit, kwa sababu Narok County tumeweka pesa bilioni 6 ya kujenga kilomita 300 mpya Narok County. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Leo vile vile mimi nimefika hapa kwa sababu mimi nilisimama mbele yenu nikawaambia nitatengeneza housing fund, nikawaambia tutakuwa na housing levy na tutajenga housing na tutajenga markets na tutajenga hostels. Leo nikisimama hapa Narok, tumewapatia bilioni 15 ya kujenga housing, ya kujenga hostels na ya kujenga masoko yenu. Narok hoye! Narok hoye! Hapa hii soko yenu, si niliwaambia tutawajengea masoko? Si tuliambia kina mama mboga wataishi mahali pazuri, watafanya biashara mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna choo, mpaka ICT, pamoja na storage, pamoja na cold room. Soko ndio hii, my friends. Tuko pamoja? Na sio hii soko moja. Hii Narok County tunajenga soko kama hii 17 na inaendelea zote. Hapa Narok Town tunajenga soko kubwa ya milioni 360. Kule Kilgoris Town tunajenga strategic market Ya shilingi milioni 270 na hizi zingine zote. Mimi nawahakikishia watu wa Narok, wakati Kenya inasonga mbele, Narok iko katikati ya kupeleka mambo yao mbele vile vile. Na mimi niliwaeleza watu wa Narok, ile siasa ya zamani, siasa ya chuki, siasa ya ubaguzi, siasa ya ukabila, tutamalizana nayo. Kila sehemu ya Kenya itapata maendeleo kwa sababu hiyo ndio amri ya katiba ya taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Narok, mnasema tuendelee ama tuendelee? Niendelee na hii kazi? Nisukumane na hii kazi? Pia leo mimi nataka niwatangazie watu wa Narok. Mimi naelewa ya kwamba watu wa Narok wengi hawajapata stima makwao. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo nimeketi chini na hawa wabunge wenu na gavana wetu pamoja na mama county na seneta, na tumekubaliana, tumetoa pesa ya serikali bilioni 2.8 ya kuunganisha stima kwa watu 15,000 wapya manyumba hapa Narok County. Narok hoye! Narok hoye! Tuendelee ama tuendelee? Mimi nawaambia vile vile watu wa Narok, niliwaambia kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni si ni kulipa. Niliwaeleza vile vile ya kwamba nitasimamia mambo ya kilimo sawa sawa. Ile bei ya mbolea ilikuwa inatusumbua 7,000, 6,000, tumeteremsha chini 2,500. Lakini leo nikisimama hapa Narok, sasa nimekubali pia, kwa sababu tulipata changamoto ya mambo ya mvua mwaka huu na wakulima wengi mapato yao imeenda chini. Nimesema kama serikali tutapunguza hiyo mbolea tena kutoka 2,500 mpaka 2,000 hapo chini. Munasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Na kwa sababu mahindi ni ya muhimu, nimesema ile mbegu ya mahindi tupunguze by 50%. Ile mlikuwa mnanunua 3,000, sasa tutauza 1,500, ndio tupate nafasi ya kuzalisha chakula ya kutosha, tusipate aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya, kwa sababu mimi nilikubaliana na nyinyi ya kwamba tunataka tutembee sambamba pamoja kama wananchi wa Kenya. Vile vile nikiwa hapa Narok, mimi niliwaeleza ya kwamba maneno ya matibabu, maneno ya watu kwenda hospitali, matibabu haitakuwa starehe ya matajiri na wale wako na kazi na wale wako na uwezo. Kila Mkenya tutahakikisha kwamba ako na nafasi ya kutibiwa, na ndio sababu hiyo tumepanga mpango wa SHA. Mimi nawauliza watu wa Narok, tayari watu 465,000, 465,000 residents wa Narok County wamejisajili ndani ya SHA. Mimi nawauliza wale wengine ambao hamjajisajili, fanyeni halahala. Mkijisajili ndio mtatupatia uwezo wa kupanga madawa, wa kupanga madaktari na wa kupanga mavifaa ya kuwatibu, ndio kila mwananchi akienda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu gharama ya hospitali italipwa kupitia bima ya serikali ya SHA. Narok hoye! Narok hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Narok, lakini sasa mi nawauliza, si mimi nilikuwa nimekuja maendeleo? Si nimekuja kuanzisha barabara? Si nimekuja kuwapatia soko? Lakini mi naona kama nyinyi mmeanzisha siasa, ama hii ndio maendeleo? Bado tuko kwa maendeleo? Tuendelee kwa maendeleo? Nyinyi mtapanga siasa, mimi niendelee na maendeleo. Siasa niwaachie nyinyi, mtapanga siasa, mtapanga, niendelee na maendeleo, mtapanga siasa, Mtapangaje? Ati mtapangaje? Ati mmepangaje? Ati mmepangaje? Ati mmesemaje? Ati mmesemaje? Narok mmesemaje? Hebu nione two term, two term, two term, two term. Ala, ala, kumbe mmepanga tayari, mmepanga siasa tayari. Mimi nilikuwa bado niko kwa maendeleo, lakini nyinyi mumeona, mmesoma rada, eh? Mumepanga hiyo. Kwa hivyo mimi niendelee na maendeleo, nyinyi mtapanga siasa. Hawa watu tutawaonyesha kivumbi, ama mnasemaje? Lakini wacha niwaulize watu wa Narok, kwa wale majamaa, mimi niko na maswali mawili kwa wale majamaa, wale wa fitina, wale hawana ajenda, wale hawana mpango, wale hawana sera. Mimi niko na swali mbili kwao. Wanatuambia ati tuwachane na SHA, ati turudi kwa NHIF. Mimi nataka niwaulize nyinyi, kwa sababu mnatubeba ufala. Yaani mnatuambia turudi kwa ile ya watu wachache milioni 8, tuwache hii ya wananchi milioni 32. Mnatuambia turudi kwa NHIF ambaye ukilipa unangojea miezi 3. Hii ya SHA ukilipa saa hiyo hiyo inakutibu saa hiyo hiyo. Hawa watu wanatubeba ufala ama wanatuona ni wajinga? Tunaelewana? Alafu mnatuambia mnataka kuabolish SHA na nyinyi hamna mpango mbadala. Mimi niko na swali ya pili. Tunaelewana jameni? Niwaulize wale jamaa. Mimi niko na swali ya pili kwao. Wanatuambia kwamba wataabolish housing, wanatuambia watatoa program ya housing. Mimi nataka niwaulize nyinyi majamaa, endeni msome katiba